Muda mrefu tumekuwa tukipata na changamoto ya barabara yetu ya Zenze, hasa zaidi kwa mfano kuna wamama wajawazito.
Fanyeje? Mzungumze. Nisikilize nikusaidie kitu kimoja. Hii hali ya mvua, kama halmashauri msipowasaidia hawa wananchi, tutafanya kazi ya bure na juhudi za mbunge zitaonekana ni bure, hazijafanikiwa chochote.
Inakuwa ngumu mama mjamzito kutoka hatua moja kwenda hospitali kwa ajili ya yeye kuhudumiwa kutokana na changamoto ya barabara hii.
Sasa kazi aliyofanya mbunge na hapo alipofikia sasa, halmashauri tunaielekeza sisi chama, mtajuana na Sobe na nini, huu mradi huu simamieni, kusitokee shida yoyote, mambo yaende, wananchi wafanikiwe.
Si hivyo tu, vifaa vya ujenzi. Tumepata shida sana katika swala zima la ubebaji wa vifaa vya ujenzi. Imefikia pahala usafiri unakuwa na gharama zaidi kuliko hata pesa ya ufundi na vifaa vya ujenzi.
CCM oye! CCM oye! Haya, hiyo imeenda.
Furahi sana iwapo barabara yetu itaboreshwa na pia italeta maendeleo.
Nimesema nitakutana na Sobe kwa utekelezaji. Kazi yangu ni kukutana na Sobe kwa utekelezaji, sijapinga.
Kwa msaada aliotoa mbunge wa simenti mifuko 100, ameonyesha ushirikiano mzuri sana na sisi. Kwa hiyo simenti hiyo itatusaidia kupiga hatua mbele katika ujenzi wa mitaro na uboreshaji wa barabara.
Ndio ilikuwa ni changamoto, na ndio maana tumejaribu kukaa wananchi na kuweza kuangalia kwamba tayari tupate njia ya kuweza kwamba tunusuru na sisi wana pate na njia za kuweza kwamba kutufikisha kwenye eneo husika.
Na mengi ambayo nilitaka kuyaongea au nilitaka kuomba tayari Mheshimiwa Mbunge inaweza kuanzia. Barabara hii inaitwa Nzenze Road Unit. Kifupi, Mheshimiwa Mbunge, barabara hii tumekuwa tunayo changamoto kwa muda mrefu, lakini sasa baada ya kuwa wananchi tumekaa, tukaona hatuna budi sisi wenyewe kulianzisha.
Lakini kulingana na changamoto na viongozi wetu tumeshikamana nao mpaka sasa ndipo tumefikia hatua hii ya kuweza kwamba kuboresha mitaro na viongozi wetu. Kuna mainjinia wetu ambao tunakaa nao hapa, tumejaribu kukaa vizuri na mpaka sasa kufikia hatua mpaka unaona mtaro huu umefikia hapa, na sasa tunaendelea kupambana ili kuweza barabara yetu ifanyeje, ili iweze kutoka kuitoa pale nani Islamic kuja mpaka Kalanga.
Kwa hiyo kama mnavyoona, na tulitamani sana tukuoneshe tulipoanzia mpaka mwisho, lakini lengo letu pale Tabasamu tutafika kwenye barabara ya lami. So kwa haya ambayo umekwisha kuahidi, tunakushukuru sana.
Kwa sababu sasa amekuja kutujulia, kuja kutuona hatua ambayo tumeifikia. Kwa hiyo tunamwangalia sasa ambapo tumefikia. Tunamshukuru sana, na sisi kama mifuko 100 ametoa, tunaomba msaada ambao ametusaidia, na sisi tunamuombea, yani tunamuombea aendelee kupambana ili tuweze kupitisha barabara letu.
Mradi unaotekeleza kauli mbiu ya jimbo letu inayosema Ilemela ni yetu, tushirikiane kujenga. Watu wa Zenze hawajasubiri pesa kutoka halmashauri, hawajasubiri pesa kutoka serikali kuu, hawajasubiri pesa kutoka ofisi ya mbunge. Changamoto wameiona na kazi wameanza. Hongereni sana. Hapa mlipofikia ni hatua kubwa sana sana sana. Mimi niseme ninawapongeza, nampongeza mwenyekiti wa mtaa huu na kamati yake, lakini nampongeza na diwani pamoja na ODC yake, kwa sababu hili mnalolifanya mnaweza mkafikiri ni jambo dogo, lakini kimaendeleo ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linaashiria namna ya watu walivyo na kiu ya maendeleo. Tumepita maeneo haya, nyumba nyingi ni mpya na ni nyumba nzuri sana, lakini wamejengaje hizo nyumba mpaka kufikia hapo? Maana yake wametumia gharama kubwa kwa sababu ya miundombinu mibovu. Mpaka afikishe vifaa vya ujenzi kwenye eneo lake ni jasho imemtoka. Sasa na mawe mnayo. Sasa mimi ninachoweza kusema ili kuwaunga mkono katika swala zima la kujenga mtaro huu na mvua zimekaribia, bila kusubiri mfuko wa jimbo, ninaomba mwenyekiti wa kamati anayehusika kesho wakachukue mifuko 100 kwa ajili ya kuja kuunga mkono hapa. Bunge kutoka mfukoni, sio mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ukija nao utafanya kazi yake, lakini kwa hili mlilolifanya, ndio maana mimi siku zote nasema ukitaka kupewa lifti anza mwendo, anza kusafiri kwanza. Mtu akukute njiani akupe lifti. Akaweka mtaro ambao baadaye tunasema barabara inapita hapa, alafu tunasema tubomoe. Naomba kabla hawajaanza kujengea, lazima ramani ya barabara hii ijulikane inaishia wapi barabara, ili kila kitu kiende kwa kuzingatia taratibu.